Lakini ukija ukifuatilia ukajiuliza swali, sisi wote tunauza maandazi, wote tunauza maandazi, sisi wote tunauza maandazi, maandazi ya kufanana wote sisi. Kitu gani kinafanya mimi nije hapa? Ni namba 4, namba 3, namba 2, namba 1. Sisi wote tunafanya kazi moja tu, bei zinafanana, size zinafanana. Kwa nini nije kwako nisije hapa? Swali ni moja tu, kwa nini nije hapa nisije kwako? Nitakuja hapa au hapa au hapa kwa sababu ya kitu kimoja tu, huduma ninayoipata. Kwa hiyo ukinihudumia vizuri, kwa sababu kumbuka mandazi hata nyumbani yapo, wali hata nyumbani upo. Kwa nini nakuja kwako? Kwa sababu nakuja kwako kununua huduma. Sinunui kingine chochote kile, mandazi yapo kila sehemu. Lakini mimi nikija kwako nakuja kununua huduma yako nzuri unayonihudumia kila siku, lugha yako nzuri unayofanya mimi nije kwako, unavyonisikiliza nikija kwako nikikwambia nataka hichi. Siku hizi unaenda sehemu naambia naomba wali maharage, anaenda anarudi anambia hivi ulisema wali nini? Hiyo huduma si nzuri. Kwa hiyo kinachofanya mimi nisinunue kwa mtu mwingine nije kwako kila siku ni namna ambavyo wewe unanihudumia mimi, na lugha unayotumia ni ipi, muonekano wa mazingira yako ukoje, namna unavyowachukulia wateja wengine, kwa sababu mwisho wa siku kuna wateja wengine unawahudumia vizuri, wengine unawahudumia vizuri, wengine kwa sababu wamevaa koti kama mimi unawakimbilia, wengine ambao tujavaa makoti tumekuja pale tunaonekana kama tunatia huruma, utupi kinachotengenezwa kupewa, na sisi tunaona mwisho wa siku tunakukimbia. Mteja, kila mteja ana nafasi yake, kila mteja ni mteja. Usiangalie wateja kwa kuangalia muonekano wao, sasa huyu kweli anaweza kana hela huyu si akala afa akakimbia, kumbe ndo mteja mwenyewe. Kwa hiyo namna ambavyo unahudumia wateja wako, kwa sababu mwisho wa siku kinachokumbukwa baada ya kutumia bidhaa yako ndo brand yako wenyewe. Kwa hiyo nikiwaza kijiwe chako, nikiwaza duka lako la gesi, nini nikumbuke kwenye duka lako? Nikiwaza wewe unauza mkaa, ukiuza mkaa nini nikumbuke kitu gani? Sikumbuki mkaa, nakumbuka nini ambacho nilifanyia. Kwa hiyo hilo swali lazima ulijibu kwamba mteja wangu akiondoka hapa anaondoka na ujumbe gani? Mazingira ni masafi, nimepokelewa vizuri, chakula ni kizuri, si ndio? Watoa huduma wako sharp, nimepewa change kwa wakati, nimesikilizwa, nimepewa attention ya kutosha. Vyote hivi ndio vinatengeneza tofauti na thamani kubwa sana kwako, na hii inafanya wateja warudi kesho, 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 kesho na tena na tena. Lakini unaweza ukawa na bidhaa nzuri sana, ukawa na huduma ambayo si nzuri. Unashangaa mwenzio unamuona anafanya vizuri, unasema mwenzangu mbona au alienda kwa mganga. Hapana, mganga ni wewe mwenyewe. Uamue kuvunja nazi au uamue kutoa huduma nzuri. Na kuvunja nazi kirahisi zaidi ni kutoa huduma iliyo bora. Hapa utakuwa umevunja nazi nyingi kuliko hata za Bagamoyo nzima. Kwa hiyo jitahidi kutengeneza huduma ambayo itakumbukwa. Na ikumbukwi tu kwa sababu ya nini? Itakumbukwa kwa sababu unachokifanya unakijua. Sasa unaweza kusema mimi biashara yangu ndogo tu, sasa ninahitaji kutoa huduma. Kwenye kila hatua ambayo unakutana na mteja yoyote, lazima umhudumie vizuri. Ukifika pale mpokee vizuri kwa tabasamu. Na tabasamu maana yake nini? Tabasamu linasema maana yake karibu, njoo nikuhudumie, napenda nikikuona. Unaweza ukaona mfano tu mzuri, wanaofuga mbwa nyumbani. Ukirudi nyumbani mbwa jioni anavyokukimbilia. Anakukimbilia na ukimwona hata wewe mwenyewe unatabasamu. Kwa nini? Kwa sababu yeye mwenyewe anakupa tabasamu ambalo analo yeye. Kwa hiyo na wewe ukitoa tabasamu kwa mteja, definitely atarudi. Na mimi nitauliza, jamani, hapa mtaani napata wapi chakula kizuri? Aise bana, nenda sehemu fulani kuna mgahawa ule, ule mgahawa wa kwanza ule acha, ule mgahawa unaofuata ule. Nenda hapo. Kwa nini acha wa kwanza? Niacha wa kwanza kwa sababu ya huduma unayoitoa. Kwa hiyo kikuu na kikuu kuliko vyote ni hii, kwa sababu hii ndio inatengeneza kumbukumbu ya mwisho ya mtumiaji wa bidhaa yako. Kwa mimi mteja nikija kwako nitakumbuka kitu gani? Nitakumbuka huduma. Naweza kukumbuka maandazi mazuri ndio, lakini mwisho wa siku kama nimehudumia vibaya, nitaanza kusema Mimi nimefika tu pale, na siku hizi na huduma inaweza kaanzia kwenye maegesho ya magari, kwenye parking kabisa huku. Kwa hiyo mtu mwenye parking huku alivyonikaribisha tu tayari huduma inaanzia huku. Kwa hiyo naenda kwenye maegesho ya gari, napokelewa, napokelewaje? Nikifika pale, paki vizuri bwana gari yako. Wewe una gari lenyewe, una gari lenyewe la shemeji hili. Huyo anayenisaidia parking kule tayari ameshanipokea na lugha mbaya, tayari ashanivuruga huko. Kwa hiyo kuanzia kwenye maegesho, kama sehemu yako ina maegesho, lazima wafundishe wale watu na waelekeze wale watu namna ya kupaki magari, wapaki vizuri, waongee nao vizuri kwa lugha nzuri, ili wakija huku amba ile sehemu bana chakula ni kizuri, lakini wale jamaa wanaosaidia parking pale, wanasaidia maegesho ya magari pale, hawajui kuongea na wateja vizuri. Kwa hiyo tayari nakuharibia kile ambacho unatamani kukifanya. Kwa hiyo vyote hivi natengeneza sasa, anaingia mteja baada ya kumhudumia pia. Unafanya nini baada ya kumhudumia mteja? Nimeshakula, nimeshaondoka. Nini unafanya? Lazima umshukuru mteja. Bado tunashukuru bwana kwa kutufanya sisi tumekuwa hapa leo. Bila wewe sisi mgahawa huu tungekuwa tumeshaufunga. Bila wewe sisi mkaa tungekuwa tunatumia peke yetu. Kwa hiyo lazima pia ujue namna ya kuwashukuru wateja, kwa sababu shukrani inasema maana yake karibu tena. Na mteja aliyefurahishwa vizuri ndio mteja ambaye anaweza kukutangaza bure kabisa kwako. Yaani hautaki kulipia tangazo lolote kwenye TV au kwenye redio. Lakini mteja ambaye kafurahishwa ni mteja ambaye anakutangaza bila gharama yoyote.